Lakini kilichonileta leo mbele yenu wana parokia ya Roho Mtakatifu Ngarenaro ni kuwakumbusha baadhi ya mambo. Lakini tuna kampeni ambayo ilizinduliwa Dodoma na waziri wa mambo ya ndani ya kusalimisha silaha zile zote ambazo ni haramu na zile ambazo zinamilikiwa kinyume na utaratibu. Ninaposema silaha haramu ni kwamba silaha ambayo unaimiliki lakini hauna vibali vya kuimiliki. Na kampeni hii imekuwa ni ya mwezi mmoja. Leo nimezungumza na nyinyi kwa sababu tumebakiza siku mbili tu. Tumebakiza leo na kesho. Inatakiwa hizi silaha tuweze kusalimisha na pana msamaha. Ni kipindi ambacho kilitolewa kwa kipindi cha mwezi mmoja kama msamaha kwa wale wote ambao wanamiliki silaha hizi kinyume na utaratibu, ni haramu kuweza kusalimisha. Hapata kuwepo na kukamatwa, hapata kuwepo na shida yoyote. Kuna wengine wanakuwa na hofu kwamba nikipeleka itakuwaje. Labda niliweke wazi pia. Kuna wale ambao ndugu zetu walikuwa wanamiliki silaha lakini Mwenyezi Mungu pengine amemchukua. Hasa wanafamilia mnakaa na ile silaha bila kuwa na utaratibu. Huyu marehemu ambaye ametangulia alikuwa na vibali, alikuwa anailipia, ni sawa. Lakini anapokuwa Mungu amemchukua, nyewe wanafamilia mnakuwa mnaendelea kubaki na ile silaha bila kuisalimisha, ni jambo ambalo ni kinyume na utaratibu. Kwa hiyo in case kwenye familia yenu kuna mtu ambaye anatakiwa imiliki silaha, hiyo silaha inatakiwa muisalimishe, na huyo ambaye anatakiwa imiliki afuate taratibu zile zote za umiliki wa silaha. Na taratibu ziko wazi, utaratibu unaeleweka. Unaweza ukafika ofisini, kwenye ofisi za kata, ofisi za wenyeviti wa serikali za mitaa, utaelekezwa, au hata kituo chetu cha polisi pale Ngarenaro. Kwa hiyo wale wote ambao wana hizi silaha majumbani kwenu, hata kama sio Ngarenaro, yani una ndugu yako ambaye yupo sehemu yote nchi hii, unaamini kwamba anamiliki silaha kinyume na utaratibu, muhimize afike kwenye ofisi za serikali za mitaa, kwa maana wenye viti wa mitaa, ofisi za mtendaji wa kata au vituo vya polisi ambavyo vipo jirani nao. Nafikiri tunaelewana vizuri. Lakini jambo lingine ambalo ningependa ni wasisitize wananchi wa Ngarenaro, naamini nazungumza na wana Ngarenaro wote kwa sababu mnatoka sehemu tofauti tofauti katika eneo nani kata yetu ya Ngarenaro. Kitu ambacho naomba niwasisitize ni kutokuficha na kukumbatia uhalifu. Kumekuwepo na tabia ya watu kuwakumbatia watu kwa sababu uhalifu, kwa sababu ni mjomba wangu, ni mtoto wangu, kwa namna yoyote ile. Wana Ngarenaro tunaweza tukawakumbatia wa kwetu, tukaamini kwamba ni ndugu zetu, tunawakumbatia. Kimandolo atakumbatia wa kwao. Kwa hiyo inamaanisha hapa Ngarenaro sisi tutawakumbatia tukiwa tunaamini kwamba hawezi kutuzuru, lakini ataenda kumzuru mwana Kimandolo. Lakini huyo wa Kimandolo anayetunzwa kule atakuja kutuzuru watu wa Ngarenaro. Kwa kikubwa ni kuweza kuwafichua wahalifu, ni watoto wetu ndio, ni ndugu zetu, lakini tukiwa tunawakumbatia tuwasaidii. Tunachotakiwa tukifanye ni kuwafichua. Mimi nipo karibu yenu, tujitahidi tusaidiane kwa pamoja ili tuweze kuwarekebisha vijana, ili kesho na kesho kutwa wawe ni vijana ambao wana manufaa kwa taifa letu. Jambo lingine ambalo kwa mfano nitolee hata mfano sasa hivi kuna hii changamoto ambayo tunayo sasa hivi ya wizi wa kutumia vijana wanatumia pikipiki. Ni vijana wadogo sana. Lakini wale vijana wanatoka katika jamii, wale vijana sio watu ambao hatuishi nao kila siku. Ni vijana ambao wapo miongoni mwetu, ni watoto wetu, ni ndugu zetu. Tukiwa tunawaficha tuwasaidii. Cha msingi ni kuwafichua ili tuwatolee taarifa ili tuweze kuwasaidia waweze kuwa vijana ambao wanaweza kuwa na manufaa na mchango wa taifa letu. Lakini kingine ambacho ningependa niwashirikishe ni nyie wananchi wa Ngarenaro kushiriki kikamilifu kwenye swala la ulinzi shirikishi. Jamii yetu itajilinda yenyewe. Tusitegemee OCS mimi hapa polisi kata naweza mimi nikafanya jukumu la ulinzi kwa kiwango kile ambacho mtakuwa mnakihitaji. Lakini tukishirikiana mimi na nyie na kwa pamoja tunaweza tukafanikisha na kuwa na ulinzi na kuwa na kata ambayo ni salama na kuhakikisha kwamba sisi wote kwa ujumla wetu tunakuwa salama kwa kipindi chote. Kwa hiyo msimwachie Tarimu hapo peke yake kwamba ndio ana jukumu la ulinzi wa Ngarenaro. Tuone kwamba ni swala ambalo ni la kwetu sote, tushiriki wote kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na Ngarenaro ambayo ni salama, Ngarenaro ambayo haipo kwenye uhalifu. Nafikiri tunaelewana vizuri. Lakini jambo, kuna tatizo ambalo tunalo sasa hivi ni lazima nilisemee. Kuna jambo la ukatili. Changamoto ya ukatili imekuwa vitendo, matukio ya ukatili yamekuwa yanakuwa kwa kasi. Watoto kulawitiwa, wafanyakazi wa ndani kunyanyaswa na vitu vingine vinavyoendana na hivyo. Kumbukeni yule ni kijana ambaye kesho na kesho kutwa tunategemea awe baba, awe na mchango katika taifa hili. Na mara nyingi ambao wanakuwa wanafanya hivi vitendo wanakuwa wanaathirika kisaikolojia na anaweza akapata ulemavu wa kudumu. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho na rai yangu kwenu ambao nataka muelewe ni kwamba vitendo kama hivi Ni lazima tu tunaviripoti, ni lazima tuvikemee kwa pamoja, tupaze sauti kuona namna gani ambavyo tunaweza kuwaokoa vijana wetu. Lakini kingine, na hapo hapo kwa kukazia, sasa hivi wazazi wengi tumeshasahau ile jukumu letu la msingi la malezi. Nilikuwa namsikiliza mahubiri ya Faza hapa, alizungumzia kuhusu malezi. Sasa hivi tumeshawaachia mausigeli kuwalea watoto wetu. Hatujui mienendo ya watoto wetu. Unatoka asubuhi unarudi jioni, hujajua hapa katikati mtoto amekuwa katika mazingira gani. Na ndio ambacho kinatusumbua sasa hivi sana. Unakuta mzazi hayupo karibu na mtoto, hujui mtoto ana changamoto gani, anafanyiwa vitendo. Kwa mfano, kuna kesi nyingi ambazo unakutana nazo, unakuta mtoto ameshafanyiwa kitendo mpaka amefikia hatua hawezi tena kukomboleka, lakini mzazi yupo, baba yupo, mama mpo, baba yupo, mama yupo, walezi mpo. Hamna hata mmoja anaweza kukaa na hao watoto kuzungumza nao, anakabiliwa na changamoto gani kila siku. Anaenda shule, unamwachia mwalimu aendelee naye, unarudi jioni kwenye kazi zako, umechoka, unalala, haujui kwamba mtoto anapitia changamoto gani kwenye maisha yake kila siku. Labda kwa kumalizia ni kwa baba paroko, na nafikiri kwa kupitia hadhara hii hata watu wengine watakuwa wanasikia. Baba paroko, naomba katika mahubiri tujitahidi kuelimisha. Kwa mfano kama Wanangarenaro, tuna changamoto ya madawa ya kulevya, tuna changamoto ya pombe haramu ya gongo, tunaita pombe haramu ya moshi maarufu kama gongo. Leo hii wale vijana ambao wanaathirika na haya madawa ya kulevya ni vijana ambao wangeweza kuwa na mchango kwa taifa letu, lakini sasa hivi ni mateja. Lakini yule kijana ana baba, ana mama, ana ndugu, ana watu wa karibu ambao wanamzunguka. Sasa kitu ambacho kinanishangaza ni kwamba watu wakimwona Tarimo anapambana na ile kitu, wanaona kama Tarimo hivi sijui ni mtu wa namna gani. Huyu Tarimo huyu mbona hatutakii mema? Huyu Tarimo sijui vipi? Lazima muelewe kitu kimoja. Mimi ninavyokuwa napambana na yale madawa, ninavyopambana na hao wanaopika pombe za moshi gongo, ni kwa ajili ya manufaa yetu wote. Hao ambao wanauza madawa ya kulevya ni matajiri. Kila siku wanabadilisha magari ya kifahari, wanajenga magorofa. Lakini watoto wetu wa Ngarenaro hapa ndio wanaathirika. Jamii yetu ya Ngarenaro ndio inaathirika. Kwa hiyo paroko, mimi kwanza nakuomba hata kwenye mahubiri huo unajaribu kuelewesha kila siku. Mimi naamini itafikia mahali tutabadilika. Lazima muelewe kwamba jamii yetu ndio inaathirika. Leo hii watu ambao wananufaika na haya madawa sio sisi. Sisi ni waathirika wa haya madawa. Na hii ni wazi. Kuna ambao wanakuwa wasemi, lakini tuseme tu wazi. Yupi ambaye hapa Ngarenaro haya madawa ya kulevya yamemfanya abadilike kimaisha? Yupi? Wanaonufaika na haya madawa wako mbali, lakini wanaoathirika ni vijana wetu wapi? Wa Ngarenaro. Kwa rai yangu kwenu, lazima muone kwamba ni vita ambayo tunatakiwa tupambane wote, ni vita ambayo tunatakiwa tupambane nayo haswa, na sio kwa maneno tu, kwa vitendo. Kwa hiyo tukae na vijana wetu tuzungumze nao, lakini lazima muelewe kwamba hii vita ambayo unapambana nayo ya madawa ya kulevya, pombe ya moshi na changamoto nyingine zote ambazo tunazo kwenye kata yetu ya Ngarenaro ni kwa manufaa ya Ngarenaro yote, sio kwa maslahi yangu binafsi au sio kwa maslahi mwingine yoyote. Na nilipo hapa Ngarenaro, kama ambavyo nimetangulia kusema, ni kwamba Mheshimiwa Rais na mkuu wa jeshi la polisi nchini.
Binafsi leo nimefurahi kwanza kabisa nikiwa kama mwenyekiti wa parokia, nimefurahi jeshi la polisi kwa kazi kubwa na ushirikishwaji wa jamii katika kutokomeza uhalifu katika nchi yetu. Nimshukuru sana polisi katangu kwa semina aliyotoa leo ndani ya parokia, kwa maana namna ya kusalimisha silaha ambazo zinamilikiwa kinyume na utaratibu. Lakini la pili, ametushauri pia namna ya kupiga vita uovu katika jamii, kwa maana ukatili, uwizi, na akayasa Wakristo kwamba ni vizuri wao pia wakajaribu kufichua watu ambao wanafanya uovu katika jamii na wasiwakumbatie. Na mimi binafsi niseme kwamba nimefanya naye kazi sasa kwa muda kama diwani, lakini nimeona the way tulikuwa tunashirikiana naye katika kutokomeza uhalifu katika kata yetu, lakini pia katika kupiga vita ukatili katika kata yetu, na mara nyingi amekuwa ni mdau mkubwa na anashiriki vizuri kwenye kazi vizuri. Na ninachokiona kwamba kwa namna hii, kwa staili hii tutakwenda vizuri. Mfika kwenye sehemu za ibada, tunashauri mpaka waumini na kwamba viongozi wa dini wanachukua nafasi kama hizo. Mimi naamini kwenye kata yetu ya Ngarenaro Tutakuwa na usalama hata jiji letu la Arusha kwa ujumla. Kwa nidhani niseme tu kwamba nishukuru jeshi la polisi kuanzia taifa, lakini kuanzia ara kwa mkoa na OCD wetu, lakini pia nimshukuru sana kamanda wetu wa kata hapa ambaye amekuwa ni ari, wako wengi. Unajua kuna mwingine akawa diwani tu hawajibiki, lakini mwingine pia askari hawajibiki, lakini kijana anajituma, anafanya kazi yake vizuri.
Sawa.
Tunamwombea mema zaidi, tunamtakia afanye kazi yake kwa uadilifu, taifa limtumie na ilinde taifa lake, na sisi kama viongozi pia tumsaidie sana.
Labda cha kuongeza hapo, unafikiri katika upande uliozungumzia wa masuala ya ukatili kwa watoto, endapo tusipoweza kutekeleza ulinzi kwa watoto, tunaweza tukawa tunaandaa kizazi cha aina gani baada ya miaka kadhaa ijayo?
Yeah. Yeah. Naam. Kwa kwanza ni jambo la kusikitisha. Jambo hili sio la maaskari tu. Sisi viongozi, kwa maana wa viongozi wa kisiasa, viongozi wetu wa mitaa na familia kwa ujumla, tunapoiacha jamii inaelekea huko ni aibu kwa jamii, kwa taifa letu, lakini pia taifa litakosa nguvu kazi baadaye, lakini pia familia yenyewe pia haitakosa nguvu kazi, lakini baadaye kizazi hiki kitakuwa cha ajabu sana. Kwa hiyo cha maana kila mtu kwa nafasi yake, awe ni Mkristo, asiwe ni Mkristo, awe ni kaka, awe ni baba, awe ni mama, awe ni bibi, mtu yote tuweze kupiga vita tukatae jambo hili kwenye jamii yetu. Na tunapoona kuna dalili hizo tutoe taarifa mapema polisi au kwa viongozi wa eneo husika ili tuweze kukinga jambo hili lisitokee. Kwa hiyo watu wajue hilo kwamba wanachokifanya hao bwana maaskari si kwa faida yao. Mimi nadhani wanachofaidi zaidi wenyewe labda ni ule mshahara wao, lakini kunilindia mtoto wangu asilawitiwe, asibakwe ni faida kwangu na kwa taifa.